Ndugu wanahabari, napenda niwape taarifa ya kikao cha Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Simiyu kilichofanyika leo tarehe 21 mwezi wa kwanza 2023. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi imefanya kikao chake cha Halmashauri Kuu ya Mkoa chini ya mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Simiyu, ndugu yetu Shamsa Mohamed. Pamoja na mambo mengine, Halmashauri Kuu imefanya uchaguzi wa wajumbe watatu wa kuingia Halmashauri Kuu ya Mkoa kwa mujibu wa katiba ya CCM ibara ya 89 kifungu cha 10 kifungu kidogo F ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022. Waliochaguliwa kuingia Halmashauri Kuu ya Mkoa ni hawa wafuatao. Wa kwanza ni ndugu yetu Salum Hamisi Salum, wa pili ni ndugu yetu Kulwa Kitebo Masanja na ndugu John Makongoro. Pamoja na hayo, Halmashauri Kuu pia ya Mkoa kwa mujibu wa ibara ya 89 kifungu cha 10 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022 imefanya uchaguzi wa wajumbe watatu wa kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya Mkoa kama ifuatavyo. Waliochaguliwa ni ndugu Koga Machupa, ndugu Salum Hamisi Salum na ndugu John Makongoro. Labda ndugu zangu wanahabari, ieleweke kwamba kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya Mkoa ina jumla ya wajumbe 10, lakini wapo wajumbe wanaingia kwa nafasi zao. Kama nilivyowatajia ibara ya 89 kifungu cha 10, wanaongezeka wajumbe watatu wanaotokana na wajumbe waliochaguliwa kwenye Halmashauri Kuu ya Mkoa kuingia na kukamilisha safu ya wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Simiyu. Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Simiyu, naomba tuwape ushirikiano kamati ya siasa kama ambavyo Halmashauri Kuu imekamilisha uchaguzi wake vizuri. Mwisho kabisa, Halmashauri Kuu pia imeelekeza kufanyika kwa sherehe za aina yake za kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi, ambapo mwaka huu 2023 chama chetu kinatimiza miaka 46. Sherehe hizi zinaanza kufanyika sasa na kilele cha sherehe kitakuwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2023. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunawatakia kila la heri katika maadhimisho ya kuzaliwa kwa chama chetu.